Alhamisi ya wiki hii kumefanyika mkutano katika ofisi ndogo za CCM hapa Dar es Salaam, mtaa wa Lumumba, na ni mkutano ambao umeandaliwa na katibu mkuu wa UWT Taifa Jokate Mwegelo akizungumza na wanawake. Unafahamu ni kuelekea siku ya wanawake duniani. Sasa Jokate ameandaa mkutano huo na kualika wanawake mbalimbali, mastaa na wasio mastaa. Kwa hiyo mastaa wengi walifika pale kwenda kujumuika pamoja kwenye mkutano ule. Nimemwona Shilole, Jide amefika pia, Mona Lisa na mastaa kibao. Miongoni mwa mastaa ambao pia walifika ni Zuchu. Zuchu pia alikwenda pale kushiriki katika mkutano ule. Sasa ambacho nimekuletea hapa ni kuhusu vazi la Zuchu na maoni ya mashabiki mtandaoni kwa kile ambacho wanakizungumza kulingana na vazi la Zuchu. Ukienda kwenye page ya Zuchu Instagram, ameposti video ikimuonyesha amevaa nguo zake hizi. Of course amependeza. Amevaa shati jeupe ndani, tai nyeusi, akavaa kigauni fulani hivi cha rangi ya njano, alafu juu akapiga bonge moja la koti la kijani na gloves nyeusi. Lakini pia kwenye page ya Instagram ya Wasafi FM, wao pia wameposti picha ya Zuchu ikimuonyesha akiwa amekaa anafuatilia mkutano kwa umakini kabisa. Sasa asilimia kubwa ya watu wamekuja na kucomment kwamba kulingana na hali ya joto hapa Dar es Salaam na vazi ambalo Zuchu amevaa haviendani, kwamba joto ni kali na nguo ambazo amezivaa zinamfanya asikie joto. Sasa napitia comment za watu, nasoma, alafu pia nitakuachia wewe uniambie mtazamo wako ni upi kwa kuangalia hali ya joto hapa Dar na mavazi ya Zuchu. Je, ni kweli pengine amekosea kuvaa hivi au ni vipi? Kwa mfano, kuna shabiki wa kwanza amekuja hapa na kuandika hivi asikii joto, unaona eh? Mwingine akasema sinasikia Dar kuna joto, mbona na magloves tena? Anauliza. Huyu hapa amesema akapendeza bebi wangu, anasifia, of course amependeza. Lakini pia shabiki mwingine amekuja na kuandika sio kwa joto hili. Mwingine amesema sijapenda alivyovaa nguo nyingi kipindi cha joto. Mwingine akaja akasema na hili joto la Dar wacha ni nyamaze. Huyu hapa ameandika hayo manguo na hili joto jamani, ndo kufa na fashion. Huyu hapa ameandika Zuchu na hili joto la Dar, au si wengine wa duniani ndio tuna experience joto. Lakini pia nimeona comment ya shabiki mwingine ameandika hivi huyu dada anapumua lakini, au designer wa huyu dada embu aje nina kikao naye. Mwingine akaandika Mungu, na hili jua lilivyo kali na hili joto jamani da. Huyu hapa akasema hivi joto da limepungua, maana sipo da, nauliza tu. Ameuliza kwamba joto limepungua kulingana na vazi la Zuchu. Huyu hapa ameandika Zuchu, huisi joto mama? Hui joto la da hilo na gloves juu kama uko Mbeya au Njombe, au ndo unakufa na fashion. Mwingine hapa akauliza kwani da kuna baridi? Alafu akacheka. Huyu hapa amesema na hili joto la da jamani, fundi wa Zuchu aliyemvalisha wifi Zuchu afanyi sawa. Hapa shabiki anampa lawama fundi kwa sababu joto ni kali, yeye amemvalisha tu Zuchu manguo ambayo yanampa joto. Mwingine akasema joto nalosikia Dazu kajifunika koti, au mimi nitakuwa naumwa. Lakini pia nimeona comment ya shabiki mwingine ameandika mengine yanavumilika, lakini joto nishindwe kuvumilia. Hebu niende na fashion mimi, najua waja hawatakosa kuongea juu ya nguo yangu kwamba joto. Sasa hizi ni baadhi ya comment za mashabiki kwa kile ambacho nimekwambia, Zuchu kuvaa hii nguo ambayo unaiona hapa. Watu wanasema kwamba joto ni kali sana. Wengine pia wakimpa lawama fundi ama mtu ambaye amemvalisha Zuchu, alipaswa kuangalia pia na mazingira ya Dar, joto ni kali kweli kweli. So amewezaje kuvaa nguo kama hii nyakati ambazo jua ni kali, joto ni kali? Wataalamu wa fashion, hebu tuambieni nyinyi mna mtazamo gani? Wana SnS pia kwa hiki ambacho nimekuletea hapa kwa kuangalia hali ya joto ya Dar na nguo ambayo ameivaa Zuchu. Unadhani kuna sehemu amekosea au lawama tumpe designer? Tuambie mtazamo wako na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.
Daddy, chill.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.